Na tutakapofikia miaka 100 ya kuadhimisha maisha ya Mwalimu Nyerere, basi kwa kiasi kikubwa sasa tujue hata kwa asilimia wale maadui watatu ambao bado kama nchi alituachia tumeweza kupambana nao kwa kiasi gani. Lakini kikubwa zaidi nirudie tena kuwaomba Watanzania wapate nafasi, hasa watoto waweze kurithi historia hii, sababu ukiangalia wasimamizi wa jengo hili, dada yetu hapa, na ukiangalia na wengine, kadiri muda unapokwenda nao watakuwa watu wazima. Sasa historia hii nani atakuwa amerithi? Sisi kama mimi leo ndio mara ya kwanza nafika kutembelea kwenye jengo hili. Wangapi walio na umri kama wa kwangu hawajawahi kufika hapa? Wanakosa vitu vingine vizuri. Ni swala tu la kuboresha, kuona namna bora ya kutengeneza, lakini tu kuna bajeti mahususi kabisa ya kufanya matangazo ili watu wengine. Nilipata bahati ya kufika South Africa wakati fulani. Ukienda kuangalia nyumba ambayo rais wa South Africa wakati huo mzee wetu Mandela alikuwa anafanya shughuli kama ambazo alikuwa anazifanya baba wa taifa kwa maana Mwalimu Nyerere hapa Magomeni, na ukifika ule mtaa ni maarufu sana ukilinganisha na mtaa huu wa Magomeni, namna ilivyotunzwa mitaa ile. Kwa hiyo kama taifa lazima tutunze hizi historia na tuzithamini.
Dili nao namna gani? Kwa hata kwa watu wa siasa sisi ni sehemu ya kujifunza, tungeweza kujua kumbe Mwalimu alikuwa anafanya hivi. Kwa nilikuwa nashauri tu wizara watanue wigo, taarifa za Mwalimu zisibase kwenye uhuru. Kwa uhuru ni segment moja, lakini ya pili maisha yake ya uongozi kama rais, lakini baadaye no, maisha yake mengine kama mshauri kabla umauti haujamkuta. Kwa hiyo segment tatu zingeweza kuwa na maana mkubwa zaidi kuliko kubaki kwenye engo moja tu ya uhuru. Lakini otherwise tunashukuru, ni jambo jema wamelifanya, lakini watumishi wako vizuri, tumehudumiwa vizuri na wahamasisha Watanzania wengine wote waje. Hapa gharama ni karibia bure, unatembea tu kwa mguu hapo unafika unapata historia. Kwa hiyo nashukuru sana atendo.
Nimefurahi sana kufika hapa kwenye makumbusho haya Mwalimu Nyerere. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika, lakini nimejifunza mambo mengi mazuri sana. Nimejifunza historia ya nchi yetu, jinsi Mwalimu alivyopigana na wenzie kutupatia uhuru. Kwa hiyo nawashauri watu wengi wajitokeze kuelekea miaka 100 Mwalimu, ni vema wafike hapa, watajifunza mambo mengi na watakuwa na historia nzuri ya nchi yao.
Na kipindi hiki ambako tunaelekea kuadhimisha maisha ya Mwalimu Nyerere, miaka 100 ya maisha ya Mwalimu Nyerere, ninapenda sana kutoa wito kwa Watanzania wote wapate kuja nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, wapate kujifunza jinsi ambavyo tutasherehekea hiyo miaka 100. Sasa utakuwa unasherehekea ukiwa unajua Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa aina gani katika maisha yake ambapo alikuwepo hapa duniani. Mwalimu Nyerere alizaliwa mwaka 1922 na mwaka huo 2022 ndipo ambapo anatimiza miaka 100, na tayari Wizara ya Maliasili na Utalii ishakuwa imeanzisha hiyo kampeni. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama tunaisapoti ile kampeni ya Mheshimiwa Waziri, na kwa kipindi hiki tunaona jinsi ambavyo watu mbalimbali mashuhuri na wengine wa Tanzania kawaida wamekuwa katika kuenzi maisha ya Mwalimu Nyerere, hasa katika kusherehekea miaka 100 ya maisha yake, wamekuwa wakitembelea nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Na leo hii tumekuwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao wao wameamua tu kuja kutembelea mahali hapa ili ndo namna yao ya kumwenzi.